Yaani tumefikia hatua kiasi hichi kwamba mimi nikitaka kuja hapa nyumbani ni lazima utumie masuala ya Kiswahili, sijui nini na nini na nini na nini. Na hivi vitu mimi nishakukataza muda mrefu sana.
Hapana mume wangu. Wewe mwenyewe unakumbuka vile ulikuja hapa ukaniangalia ukahunielewi. Si unakumbuka? Unakumbuka kabisa ukaniambia, "Chioma, ni wewe mke wangu." Si unakumbuka mume wangu? Wewe unaona ile hali ilikuwa ya kawaida kweli?
Ah, sasa hivyo vitu vinaendelea nini na hivi vinavyotokea mimi na wewe?
Ah, mume wangu, lile lilikuwa tego.
Nini?
Lilikuwa tego mume wangu, mambo ya wanawake tena. Yaani wewe unafanywa tego kiasi cha kwamba ukienda kwa mwanamke umpendaye kama mimi Chioma, usimuone, usimuelewe, yaani umuone kaa kituko, shetani, kama mdudu fulani hivi. Usiweze kufanya naye chochote ili uweze kufanya na mwanamke mwingine. Ndio ulichofanyiwa mume wangu.
Hakuna kitu kama hicho hakiwezekani hata siku moja.
Hey.
Hakiwezekani.
Mume wangu, mimi nishai kudanganya kitu? Mambo yangu nafanya sikufichi. Hakuna hata siku moja nilofanya kitu cha siri. Na ndio maana nakwambia mume wangu, wewe uliwekewa tego. Na huyo mtu alokuwekea tego si mwingine bali huyo bikipipa wako mwanaharamu.
Unajua huu upinzani wenu wenyewe wa Ukiweza ndio haya yote yanatokea. Yaani huwezi kukaa ukamuongelea ukaongea kitu kingine, lazima umuongelee mwana. Alafu haya masuala ya kushirikina, huyo mganga wako anaokuambia kwamba kila siku mwana yeye anakuroga wewe, kila siku anakuroga wewe, huyo anakudanganya. Na mimi mara nyingi naongea na wewe. Sitaki masuala kwa waganga, sitaki. Ona sasa unachokuletea hapa sasa hivi. Kitu gani tunaletea? Kama mwana ameweza kukuwekea wewe tego, kwa nini mimi nikiona mwana sawa, nikiona nikitoka tofauti na mwana nikienda sehemu nyingine ni sawa tu hivyo vitu.
Eh? Unamaanisha nini Saidi? Eh?
Hmm?
Unamaanisha nini?
Kwa nini umesema nini?
Wewe sema nikiwa na mwana sawa, nikija kwako sio sawa, nikienda basi nisipokuwa na mwana mbona bado sawa? Yaani sijaelewa. Hebu njoo tena nikuelewe. Unamaanisha nini? Jana ulifanya nini?
Hmm? Ah, amba nini tu ni maswala tu. Masuala ya mipira na nini.
Mipira, mipira, niambie uko kwenye mpira nini kilitokea? Nini kilitokea uko kwenye mpira mpaka ukaona kwamba mimi nasema uongo sasa hivi eh? Ulifanya nini?
Mimi si mtu wa mpira kwani
Side, jana ulifanya nini mume wangu?
lakini si nimekwambia tu masuala ya mpira. Mimi nikikwambia Messi na Ronaldo utani mimi bwana niko ndani bwana. Ah, hizo mada nyingine bwana. Tunaongea mpira. Mpira.
Saidi, jana umefanya nini mume wangu? Hey, Saidi usinikere na utaniambia jana umefanya nini?
Sasa nipita sasa.
Side, naomba uniambie ukweli, jana ulikuwa wapi?
Mhm.
Na ukumbuke kwamba mimi nakujua vizuri sana. Ukiniambia ukweli najua, ukinidanganya pia najua vile vile. Tililika baba, ulikuwa wapi jana?
Eh. Changu.
Ah, sitaki ujielezee sana.
Eh.
Nataka unipe maelezo mafupi mafupi, ukiniambia jana ulikuwa wapi na uniambie ukweli.
Asu. Sawa, acha niseme ni hivyo. Mimi jana kidogo tulitofautiana na mwana. Mm. Sasa tulivyotofautiana mambo hayajakuwa vizuri, nikataka kuja kwako mke wangu. Lakini kila nikijifikiria kuja kwako, yani kama kuna kitu vilikuwa kinanizuia kuja kwako. Nilikuwa najiona mwili mzito, yani sielewi chochote kinaendelea. Na kiukweli kwa muda huo mimi nilikuwa nahitaji faraja, kupata mtu wa kukaa naye kuongea. Usiniangalie hivyo. Ni kupata mtu wa kukaa naye, kuongea naye, ni kupata tu maelezo mawili matatu. Ni maongezi tu ya kikawaida tu ambayo mtu anaweza kukutana na mtu yoyote wakaongea.
Kwa hiyo jana baada ya kugombana na bikipipa wako ukaona utafute mtu mwingine wa kukutuliza hasira zako. Angali mimi niko hapa humu humu ndani. Ukajisikia uzito kuja kwangu mimi kujiliwaza, si ndio? Ukaenda kutafuta mwanamke mwingine. Na unachoniambia sasa hivi Side, si ndio?
Mbona unatafsiri vitu vibaya? Yaani unavitafsiri vitu kwa ukubwa, yani hilo jambo linaonekana, yani hata mtu akilisikia nje analiona jambo kubwa. Yaani jambo lenye dogo tu.
Dogo dogo kwenda kujiliwaza kwa na mwanamke mwingine ni dogo, na wakati una wake wawili Side. Na umeniacha mimi hapa eh? Kwa hiyo ilo tebo la uliochawi Bikipipa lilikuwa langu tu, sio la mwanamke mwingine, si ndio?